Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu mwenye upendo ulio mwingi, lakini Mungu wewe ambaye uliumba mbingu hata nchi, lakini Baba ukaumba kila kile kilichopo kinachoonekana hata kile kisichoonekana. Lakini Baba, kwa kuwa wewe ulikuwa nao upendo mwingi kwa mfanano wako, ulipata kumuumba mwanadamu ili akawe msaidizi na mtawala wa vile vyote wewe mwenyewe ambavyo ulikuwa umekwisha kuviumba. Lakini Baba, wewe ambaye umeziumba nyakati, umeziweka siku, lakini katika majira hayo umeweka nyakati nyingine ambapo mwanadamu atayafanya aliyo yake, lakini siku nyingine Baba na nyakati nyingine aweze kukukumbuka wewe, kwa maana ya kwamba arudi mbele zako apate kukuabudu, kukusifu, lakini akutolee shukrani kama sehemu ya kukushukuru, lakini aweze kutoa kila kile ambacho wewe mwenyewe umempa na umekusudia kwamba aweze kukitoa. Lakini Baba, tunakushukuru kwa ajili ya majira haya ambayo wewe mwenyewe umeyafanya, ikiwa ni siku nyingine tena tunakuja hapa tukiwa tunayo furaha kuu, tukiwa mioyo yetu inashangilia, kwa maana Baba yako mengi ambayo uliyatenda katika maisha yetu. Zaidi ya yote ukatupa pumzi ya uhai, ijapokuwa miili yetu wakati mwingine inawezekana ikawa nao udhaifu, lakini Baba wewe umeendelea kutupa nafasi nyingine ya kuendelea kukuabudu, kwa maana ya kwamba sisi ndio ambao tunastahili kukufanyia ibada. Asante Baba kwa wakati huu ambavyo umeweza pia kututoa nyumbani, lakini umetutoa katika mambo mengine ambayo tungeweza kuyafanya katika asubuhi ya leo, lakini kwa kuwa wewe umetuita na tukaisikia sauti yako na kiko kibali chako ambacho wewe mwenyewe umekitoa, Tumeweza kuja ndani ya nyumba yako ambako kunayo madhabahu ya neema, ambapo Baba tutakuja kukusikiliza wewe kupitia neno lako. Lakini Baba, kupitia madhabahu hii tutakwenda kujengwa juu ya imani zetu zile ambazo zinatakiwa kuwa takatifu, kwa maana ya kwamba imani hizo ndizo pekee ambazo zinatufanya tuweze kuendelea kujiandaa na kumpokea Kristo wakati ule ambapo atakuwa amerudi, ili apate kuzitimiliza zile ahadi ambazo aliziahidia kwetu sisi. Lakini Baba, tunakushukuru pia kwa ajili ya kazi hii njema iliyo ya wokovu ambayo wewe mwenyewe ulikwisha kuianzisha. Lakini tazama, Yesu Kristo kama mwanao alipokuwa akiondoka hapa ulimwenguni, kazi hii hakuweza kuiacha tu, bali aliacha mikononi mwa mitume, na hata hivi leo imezidi kusonga mbele, ambapo tumekuwa nao wabeba maono wetu, mpendwa mtume wetu mkuu ambaye amekuwa kiongozi, lakini yuko mpendwa mtume wetu wa wilaya, mtume wetu kiongozi, lakini mtume wetu wa eneo, lakini Baba wako na mitume wengine wengi ambao wanashirikiana na wao kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Lakini Baba, pia tunaombea wapendwa maaskofu, wapendwa makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi, wapendwa kaka na dada katika Kristo, ambao kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha tunaifanya kazi hii izidi kusonga mbele. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunapokuja hapa, unajua fika tunakuja tukiwa nao utayari wa kulisikia neno lako. Lakini pia Baba, tunakuja hapa tukiwa tunazo haja mbalimbali katika mioyo yetu, ambapo Baba tunaomba kila mmoja uweze kumsikia sawasawa na vile ambavyo ni hitaji la moyo wake. Lakini asubuhi ya leo pia tunaendelea kuwaombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali, walio wagonjwa, yatima, wenye ulemavu, wako ambao hawajiwezi Baba, hawakuweza kufika hata ndani ya nyumba yako. Lakini tunaposimama hapa, tunaomba kwa kila mmoja uweze kuendelea kumuimarisha, aliye mgonjwa umponye. Baba anayepitia nyakati ngumu, wewe ukafanyike kuwa faraja na tumaini katika maisha yale aliyo nayo. Lakini Baba, tunapokuja hapa, tunajua kwamba ni wakati ambao wewe mwenyewe unakwenda kujitwalia utukufu, ambapo Baba tuwapo hapa tutaweza kusikia kile ambacho unakiandaa kwa ajili yetu. Lakini haya yote Baba hayawezi kutimilika tu. Zaidi ya yote tunaomba msaada wa Roho atokaye kwako awe juu ya kanisa, awe juu ya madhabahu, ili Baba basi tuweze kupokea kile ambacho wewe unakusudia tuweze kukipokea asubuhi ya leo. Lakini pia Baba, tunaendelea kuombea wapendwa mbalimbali ambao pia Jumapili ya leo wataitumia kwenda ndani ya nyumba yako ambako kunazo madhabahu za neema, ambapo Baba kupitia huko wako wapendwa vyombo vya mibaraka ambao watakwenda kulinena neno lako, ambapo Baba watakwenda kuwafundisha wana wako sawasawa na wewe vile ambavyo umeandaa. Asubuhi ya leo unajua fika tunao mengi ya kuyaomba, lakini Baba kwa uchache wa haya tupe na mengine mengi unaona natufaa, lakini zaidi ya yote yanayokupendeza. Na haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii takatifu, ibada ya kwanza, na niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa kasisi wetu wa wilaya, lakini pia mtume wetu ambaye tulikuwa naye jana katika eneo letu la Kayanga. Lakini salamu hizi ziendelee kutukumbusha umoja, upendo na mshikamano ule ambao Kristo yeye mwenyewe aliuanzisha. Basi Jumapili ya leo tunakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha waraka wa Yuda. Sura ni hiyo moja tu ya kwanza, lakini tutasoma katika mstari wa 20 pamoja na ule wa 21. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Kusanyiko tukae na tutaweza kuwasikia waimbaji, basi watatupa wimbo fungu moja tunapojiandaa kusikiliza mafundisho.
Asante sana wapendwa waimbaji, wapendwa sana kaka na dada katika Kristo. Lakini pia kama tuna wageni katika ibada hii ya kwanza, nichukue nafasi hii niwakaribishe nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, ambapo hii ni ibada takatifu ya kwanza. Lakini niungane nanyi nyote kwa pamoja kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupa siku ya leo ambayo ni mpya kabisa katika maisha yetu. Lakini majira haya tunayatumia kwa ajili ya kumsifu kwa sababu tu ametuchagua, lakini kwa sababu tu Mungu mwenyewe ametupenda, lakini kwa sababu tu ya kwamba iko neema yake kupitia Kristo, kwa maana ya kwamba imekwisha kutufaidia sisi. Tunakuja hapa tukiwa nao utiari, lakini wakati mwingine inawezekana tunakuja hapa tukiwa bado hatunao utiari. Yote kwa pamoja huwa yanaambatana. Lakini kama mwamini wa Kristo unatakiwa kufahamu ya kwamba unapokuja nyumbani mwa Bwana ni vizuri sana kuja ukiwa nao utiari wa kwamba unao utiari wa kulisikia neno, lakini unao utiari wa kupokea msamaha wa dhambi. Lakini unapokuja ndani ya nyumba ya Mungu unao utiari pia wa kuisherekea meza ya Bwana kama ishara ya ukumbusho, kwa sababu haya yanapatikana ndani ya ibada takatifu. Lakini zaidi ya yote pia inatakiwa uwe na utiari wa kuzipokea baraka, ukiamini ya kwamba baraka hizi zinapatikana tu pale ambapo kiongozi ama chombo chetu cha mibaraka anapokuwa akizitoa kwa mujibu wa utaratibu wa ibada takatifu. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, Jumapili ya leo neno ambalo tunalipokea linatoka katika kitabu cha waraka wa Yuda, kama ambavyo niliweza kutangulia kusoma. Lakini waraka wa Yuda huwa una sura moja tu, na mstari ambao tumeweza kusoma kama mlivyoweza kusikia ni mstari wa 20 pamoja na ule wa 21. Lakini maneno ambayo yanataka kumfanya muamini aweze kuendelea kuimarisha imani yake. Lakini maneno ambayo yanaonyesha kwa namna gani kwamba muamini anatakiwa kuwa na imani ambayo ni takatifu sana. Anasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Katika mstari wa 20 anahimiza na anasisitiza ya kwamba mtu ambaye amemwamini Mungu, amemwamini Yesu Kristo, anatakiwa kuendelea kuijenga imani ambayo ni takatifu sana. Katika mwezi huu wa 10, hivi leo tukiwa tunakuja hapa na ikiwa ni ibada ya mwisho kabisa katika mwezi huu wa 10 na Jumapili ya mwisho kabisa, utaangalia siku kadhaa zilizopita tuliweza kukutana na masomo kadhaa, kama ni mfuatiliaji mzuri, masomo ambayo yalikuwa yakijaribu kuonyesha imani za watu tofauti tofauti ambavyo wao wenyewe walikuwa wakiamini. Lakini imani hizo tuliweza kuona ya kwamba kwa namna gani ambavyo walikuwa wanasikia wakati mwingine Yesu Kristo alivyokuwa akifanya kazi, lakini wakati mwingine Yesu Kristo alivyokuwa akitenda, wakishuhudia wakati huo. Na wakati mwingine Yesu Kristo akawa anawajenga ya kwamba ni aheri wale ambao wameamini kwa kusikia tu na hata pasipo kuona. Kwa sababu Yesu Kristo alizungumza hivyo akijua ya kwamba kuna wakati hata kuwepo juu ya kanisa, wakati ambao ataondoka hapa ulimwenguni na anapokwenda kuiandaa nafasi ama makao, basi wakati huo wako watu wengine ambao wangeendelea kutaka kuziona zile ishara. Lakini Yesu Kristo akalijenga kanisa na kuliimarisha juu ya kusikia. Na ndiyo maana katika kitabu cha Waebrania kinasisitiza juu ya maana ya imani. Ukisoma Waebrania hiyo hiyo sura ile ya 11 na mstari wa kwanza tu, maneno ambayo tumeyazoea, maneno yanasema ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo yanatarajiwa, lakini kuwa na hakika ya mambo ambayo hayaonekani. Hii ndiyo maana hasa ya imani, kutarajia, lakini baadaye kuamini kile ambacho hakionekani, ambacho Kristo yeye mwenyewe alikuwa amekwisha kukijenga ama amekwisha kukijenga juu ya kanisa. Ameisha waaminisha waamini ya kwamba ni waheri wale ambao wangeishi kwa mwenendo huo. Lakini angalia, hata hivi leo bado imani imeendelea kujengeka hivi. Na ndiyo maana bado Paulo anaendelea kuliambia kanisa la Rumi ya kwamba imani chanzo chake bado ni kusikia.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Katika kitabu hicho hicho cha Warumi ukisoma sura hiyo ya 10 lakini mstari wa 17 anasema ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa kama imani mara nyingi sana ni kusikia, na kusikia anasema ya kwamba ndio chanzo cha imani. Lakini sasa hapa inategemea na uwezo wa kila mtu kwa namna gani anaweza kusikia. Uwezo wetu wa kusikia unatofautiana. Na kama uwezo wetu wa kusikia unatofautiana, basi ndivyo ilivyo hata imani yetu inatofautiana. Na mara nyingi sana imani ama maisha ya kiimani, imani ya muamini huwa inapimwa kwa yale tu ambayo anaweza kukutana nayo, anayoweza kuyapitia katika maisha yake. Ndiko inakoweza kupimwa imani. Utaangalia wakati fulani, nitarudi kwa mifano ile ambayo tuliweza kuiona katika ibada zilizopita. Wakati fulani Jumatano tulipokuwa hapa tuliweza kujifunza somo ambalo lilimuhusisha afisa mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake nyumbani ni mgonjwa, lakini alipokuwa amemuona Yesu anapita akamuomba aweze kwenda nyumbani kwake aweze kumponya. Lakini hayo yote ni kwa sababu huyu mtumishi inawezekana au huyu ofisa alikuwa amekwisha kusikia ni kwa namna gani Yesu Kristo anaweza kufanya kazi yake. Lakini Biblia inatuambia kwamba yule mtu ama yule ofisa alikuwa na nia, ana uhitaji wa Yesu Kristo aweze kufika nyumbani kwake, na yeye akijua ya kwamba ama akiamini ya kwamba atakapokuwa amefika nyumbani kwake ndipo uponyaji utakapokuwa umemtembelea mtoto yule. Lakini kwa wakati ule ikawa tofauti. Yesu Kristo akamwambia mwanao tayari ni mzima. Kwa kutamka vile tayari yule mtumishi anakwenda nyumbani na anakuta mwanae ni mzima. Kwa kusikia tu na akaamini kile ambacho Yesu Kristo alikuwa amemwambia. Angalia, hiyo ilikuwa kwa utaratibu wa hivyo. Lakini kwa wakati mwingine hivi leo kanisa ama walioko ndani ya kanisa tumeweza kuona katika ibada zilizopita kwamba wako watu ambao bado ni waamini, bado imani zao zinajengeka tu, bado wanahitaji kuona, wanahitaji kushuhudia. Lakini hata kushuhudia kule wakati mwingine wanachohangaika nacho inawezekana wakati mwingine hawakipati. Wakati mwingine watahangaika kufuata mafundisho ama kufuata sehemu ambazo wamesikia kwamba kuna miujiza. Wakati mwingine wataaminishwa kwamba yule Yesu mtenda miujiza yupo hapa hivi leo. Kwa hiyo wao wenyewe wanakwenda kule wakiwa wanaamini ya kwamba wanakwenda kumuona kweli yule Yesu Kristo ambaye wamesikia kwamba anapatikana kule. Lakini watu wengi wanasahau yale ambayo Kristo aliweza kuwajenga kwayo, kwamba ni aheri kusikia wakati mwingine kuliko hata kuona. Kwa sababu ukitaka kuona utahangaika sana, utasumbuka sana, utapoteza muda mwingi sana. Kwa hiyo akaona kwamba ni vyema kabisa ni waheri wale ambao watabaki katika kusikia. Na ndiyo hii ambayo leo hii tunayoizungumza ya kwamba imani zetu tulizo nazo kama waamini zimetakiwa kuendelea kuwa ni takatifu sana. Utaangalia Yuda anapoandika waraka huu kwa ajili ya watu wote, anajua ya kwamba watu hawa walikuwa na mambo mengi ambayo wangeweza kuyapitia. Mambo mengi ambayo wakati mwingine inawezekana yangeweza kuwaondoa katika imani zao. Na ndio maana katika mstari wa 21 anasema ya kwamba jilindeni. Kujilinda ina maana ya kwamba inawezekana tunaweza kusema ya kwamba mtu ambaye anajilinda inawezekana anaweza kuwa anajilinda na hatari. Wakati mwingine anajilinda na mafundisho ya uongo. Wakati mwingine anajilinda na makristo wa uongo. Katika kujilinda huko ndiko ambako Yuda yeye mwenyewe aliweza kusisitiza juu ya kanisa. Lakini akaweza kuimarisha kwamba kujilinda huko wakati mwingine kumetakiwa kuwa katika upendo wa Mungu, kukumbuka upendo wa Mungu. Lakini kujilinda huko ni kujilinda kwa ajili ya nini? Akaendelea kulifundisha kanisa ya kwamba ni kwa ajili ya kungojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo ili tupate kuwa na uzima ule wa milele. Bado ni sehemu anaendelea kukumbusha ahadi ambazo Kristo yeye mwenyewe alizitoa juu ya kanisa. Ndiyo maana hata hivi leo tunapokuja ndani ya kanisa bado tunaendelea kuziimarisha imani zetu. Bado tunaendelea kukumbushwa juu ya ahadi za Kristo ambazo yeye mwenyewe aliziahidi juu ya kanisa. Na ahadi hizi anapoziahidi, anaziahidi kwa wale tu ambao ni warithi, wale ambao ni wana, wale ambao wanastahili, wale ambao wanapendwa. Ndiyo maana akasema ya kwamba wale mpendwao, kuishi katika upendo wa Mungu. Ndiyo maana hata hivi leo kanisa tunaendelea kuishi katika imani hiyo. Tulivyo ndani ya kanisa tunaweza tukawa tuko katika makundi tofauti tofauti, lakini mimi na wewe tumetakiwa kuendelea kuziimarisha imani zetu. Leo hii utaangalia mwamini anapokuja ndani ya kanisa, inawezekana mwingine anakuja ndani ya kanisa anategemea kwamba anaweza kupokea kitu fulani. Ni sehemu tu ya imani anayokuwa nayo. Lakini mwingine anaweza kaja ndani ya ibada takatifu Anategemea kwamba nikitoa sadaka kuna kitu baada ya sadaka nitaweza kukipata. Kuna mwingine anakuja ndani ya ibada anasema ya kwamba baada ya msamaha wa dhambi, baada ya ushirika mtakatifu, inawezekana kuna kitu nilikuwa sina nitakipata. Hii ni sehemu tu ya imani. Maisha ya mtu anayoyaishi wakati mwingine anaishi akiwa na matarajio. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema ya kwamba imani tunaweza tukaifananisha ya kwamba ni kutegemea, kutarajia. Matarajio yetu ni yapi kama wana wa Mungu? Tunatarajia kuzirithi ahadi zile ambazo yeye mwenyewe ameziahidia juu ya kanisa. Nina hakika wapendwa sana kaka katika Kristo, ahadi ama mwamini ili aweze kujengeka kiimani ni kuendelea kuwa mwaminifu na mvumilivu. Kwa maneno mengine ambayo ni mepesi tukasema ya kwamba imani ni uvumilivu, ni kuvumilia. Ni vitu ambavyo tunaweza tukavifananisha kwa pamoja. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Tutasikia kwaya bado watatupa wimbo fungu moja. Nitamkaribisha shemasi wetu atafika hapa aweze kutuhudumia.
Asante sana waimbaji wapendwa, ndugu zangu kaka na dada katika Kristo, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, ni Jumapili ambayo tunaona kwamba mimi na wewe tumekuja nyumbani mwa Bwana kupokea, na kila mtu aliyetoka nyumbani kwa maana ya kwamba anaenda kupokea lazima atapokea. Hivyo basi wapendwa kaka na dada katika Kristo, tuwapo nyumbani mwa Bwana, kila mtu anakuja na shida zake akiamini kwamba anakuja kutuliwa huo mzigo aliokuja nao. Lakini vile vile tunaweza tukaona kwamba tuwapo nyumbani mwa Bwana lazima tumuombe Mungu kwanza, tuweze kuwa wenye kunyenyekea mbele zake ili tuweze kupokea. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, kwani alivyokuwa hapa ameweza kutufundisha vyema na kutuonyesha ni kwa namna gani tunapaswa kuishi kwa imani. Lakini bado tunapaswa kuishi kwa kuamini, sio mpaka kwa kuona. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, hilo jambo kwa kulizungumza huwa ni lepesi, lakini huwa ni gumu sana. Kwa mtu asiyekuwa na imani lazima iwe ngumu sana mpaka aone. Leo hii mtu ukimwambia, leo hii tukikwambia kwamba kanisa jipya la kimitume labda unaweza ukawa na matatizo yakaisha, kuna mwingine atakwambia mbona kanisa jipya la kimitume hamna sehemu ya kuwaombea wagonjwa? Hamna muda wa kusema kwamba sasa tumemaliza ibada, walio wagonjwa njoo mbele tuwaombee. Sasa mnatuambiaje kwamba tunaweza tukaamini pasipo kuona? Kuna watu leo hii wanatamani wajapo nyumbani mwa Bwana itokee kama leo hii tuseme kwamba baada ya ibada walio wagonjwa wote waje mbele, wenye shida wote waje mbele. Na mtu akiona kwamba ameponywa mtu, au mtu akiona labda mchungaji ameomba na mtu ameanguka kule, atasema kwa kweli hapa sasa ndipo kuna muujiza. Lakini wapendwa, Biblia tayari imeshatuambia kama kuhani wetu alivyosema kwamba tunapaswa kuamini Pengine pasipo kuona. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, hilo jambo je linawezekana kweli? Lakini wapendwa, kwa mtu anayemwamini Mungu lazima liwezekane. Ukiona katika Biblia kuna siku moja, kuna sehemu moja walipatwa na njaa. Lakini walivyopatwa na njaa, kwa Biblia tunaweza tukasema inazungumza kwamba kila mtu aliyekuwa ameweka akiba ya chakula, hiyo akiba ilivyokuwa ikiisha alikuwa anakufa. Lakini wapendwa, tunaona Mungu anamwambia Elia, Elia, toka huko uliko uende mji mmoja, kuna mwanamke mjane utamkuta kule. Lakini tunaona Biblia inasema Elia alipofika pale akamkuta yule mwanamke mjane, akamwambia, wewe mwanamke, ninaomba unipe maji ya kunywa. Lakini Biblia inasema yule mwanamke akampa maji ya kunywa. Lakini bado hapo hapo Elia akamwambia, ninaomba unipatie na chakula nile. Yule mwanamke akamwambia hivi, tazama na sisi hapo unavyotuona tumebakiza unga kidogo, lakini bado tumebakiza na kibaba cha mafuta. Ninataka nipike na mwanangu tule ili na sisi tufe. Ni kwa namna gani kwamba huenda ile akiba waliokuwa wakiitunza ilivyokuwa ikiisha walikuwa wanaila na kufa. Lakini tunaona Elia anamwambia maneno kwamba ninaomba unipikie chakula hicho nile kwanza, nikimaliza kula nitakibariki kile chakula na kitaongezeka. Yule mwanamke hakuweza kumuuliza kwamba sasa kwanza ufanye hivyo nione chakula, I mean nione kwamba kimeongezeka. Yule mwanamke akumuuliza kwamba ninaomba kwanza ubariki hii unga nilionayo na mafuta kidogo nilionayo kwanza yaongezeke. Aliweza kuamini katika lile neno na kweli akampikia kile chakula akala. Lakini bado tunaona Biblia inaendelea kwa kutuonyesha yule mwanamke baada ya Elia kula akakibariki kile chakula. Alivyobariki lile pipa likaongezeka, walivyokuwa wakitoa unga ulikuwa hauishi na mafuta yalikuwa hayaishi. Ni kwa namna gani yeye aliweza kuamini kwamba kweli huyu mtu alichokisema, kwa sababu Biblia inasema Elia alikuwa hamjui. Yule mwanamke mjane alikuwa hamjui kwamba Elia labda ni mtu wa Mungu au ni mwana wa Mungu, lakini aliweza kuamini katika yale maneno kwamba nikimpikia hiki chakula akara ataweza kubariki na tutaweza kushiba. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tuwapo kwenye ibada tunapaswa kuja tunaamini kwamba tunapoenda nyumbani mwa Bwana tunaenda kupokea. Lakini kwani alivyokuwa hapa ameweza kukumbushia jambo moja na kusema leo hii tunahitaji kuona, na wengi walio wengi huwa wanasikia kwamba twende sehemu fulani labda kuna muujiza. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, wewe baraka zako unazo wewe mkononi na laana unayo wewe mkononi. Unapotoka nyumbani unakuja kanisani, lazima uwe na imani kwamba ninaenda kupokea. Kabla hujakaa hapo kwenye kiti ambacho unakalia sasa hivi, ukiingia hapo mlangoni mwambie Mungu nini umekuja kutafuta kanisani kwa kuamini. Usije na matokeo yako mkononi kwamba unahitaji kuona. Ukiona mtu ametoka nyumbani na matokeo yake mkononi, lazima atopokea. Kwa sababu leo hii tukifundisha jinsi ya kumtolea Mungu na hujamtolea na ulitoka nyumbani na majibu yako mkononi, sasa utaondoka kwamba huyu mtu amekuja kunizungumzia mimi. Tukizungumzia kuamini kwa kuona kwamba wale wanaoenda kuombewa na ambavyo wewe uliwahi kwenda kuombewa kule, utaona sasa leo huyu mtu amenizungumzia mimi. Lakini wapendwa, tunapoingia nyumbani mwa Bwana lazima tumwambie nini tumekuja kutafuta nyumbani mwake. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Basi katika ibada hii pia tunaye kuhani wetu, nitaomba naye afike hapa aweze kutuhudumia. Lakini wakati huo tafadhali kwaya, wimbo fungu moja.
Njoni kwenye chemchemi, enyi wenye mateso, Sana na kwaya kwa wimbo mzuri ambao unatuambia twende kwenye chemchemi. Wapendwa wana wa Mungu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwamba anaona anazidi kutupatia rehema, anazidi kutuonesha upendo wake mkuu kwamba sisi ni wana wake, na hivyo anatukumbusha kwamba leo tuweze kukusanyika katika nyumba yake. Wapendwa wana wa Mungu, Jumapili ya leo ni Jumapili ambayo bado somo lake limelandana na ibada ambazo zimepita ya Jumatano, ya Jumapili iliyopita. Ni masomo mazuri ambayo yanatukumbusha kuwa na imani, kuamini. Je, tunaamini nini? Je, imani yetu imesimamaje? Lakini wapendwa, siku ya leo ni wiki ya mwisho ambayo tunaingia katika wiki ya huruma, kwa sababu Jumapili kulingana na ratiba ya kanisa itakuwa ni ibada kwa ajili ya wafu. Kwa hiyo kuanzia wiki kesho itakuwa ni maandalizi kwa ajili ya ibada hiyo. Hivyo kuna mambo lazima tuweze kuyafanya, ni lazima tujiandae sisi kama sisi, lakini pia tuandae sadaka, tujiandae katika maombi kwa kuziombea hizo nafsi ambazo ziko upande wa pili ili ziweze kufika katika ibada hiyo. Na ibada hiyo ili iweze kuwa imetakasika, ni lazima tuendelee kuiombea na kutoa sadaka kwa kubainisha na kuangalia zile nafsi tunazozifahamu zote zilizoko katika upande wa kuzimu kwamba ziweze kukaribishwa katika ibada hii. Hivyo basi maombi yako ndiyo yanaweza kuziruhusu nafsi hizo. Lakini wapendwa, somo la leo ni somo ambalo linatuonesha kwamba wokovu, Mungu ameandaa njia ya wokovu kwa ajili ya pande zote mbili, kuzimu na huku kwa sisi ambao wako hai. Lakini wapendwa, wokovu huu wote kwa pamoja kama watumishi walivyoweza kufundisha unaenda sambamba na imani. Na hivyo imani hii inatakiwa kwa wote. Nafsi zilizoko kule zinatakiwa kuamini kuingia kwenye mpango wa wokovu, kwani kuna nafsi ambazo zimeenda kule na sasa zipo kifungoni. Sasa wanatokaje kifungoni? Ni lazima kuamini. Kuamini, tunapoamini tunaenda kupokea sakramenti na neno. Tuliona somo la Jumatano ni somo ambalo lilikuwa linatuonesha kwamba je, chanzo cha imani ni kusikia. Unasikia nini? Ni kusikia neno la Kristo. Hivyo ili tuweze kuamini lazima tuweze kusikia neno, na neno lile likiwa na matokeo ndiyo imani sasa imekuwepo. Kwa hiyo wapendwa, imani na sakramenti ni vitu ambavyo vinatuweka katika njia ya ukombozi ili Kristo anaporudi aweze kutunyakua. Je, tunafanyaje? Lakini kwa sababu tunapokea hizo sakramenti na neno, ni mambo gani ambayo sisi kama sisi tunatakiwa tuyaamini ili hivyo vitu tuweze kuvipokea kwa kweli? Kwa sababu tunapokea sakramenti sawa, tunapokea neno, lakini kuna mambo ambayo kabla ya hivyo vitu kuvipokea ili viweze kufanya kazi au viwe na matokeo, kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyaamini. Lazima tuamini katika Mungu wa Utatu, kuamini katika Mungu Baba, tuamini kwamba Mungu Mwenyezi, Mungu mwenyewe anaweza kututimizia ahadi zake, anaweza kutimizia mambo yetu. Tumwamini Mungu. Lakini pia ni pamoja na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo, kufa kwake, kufufuka kwake, na kwamba tunayo ahadi ya kwake kurudi kutunyakua. Ni sehemu ya imani. Hivyo wapendwa, kama una imani yako inaamini hivyo, sidhani kama utatetereka. Watumishi wamefundisha mambo mengi, lakini kama hiyo ahadi umeishika kwamba Kristo anaporudi ananikuta katika njia gani? Ananikuta katika njia yenyewe ambayo ndiyo njia ya ahadi, kwani agizo alilitoa kwa mitume, na njia ni hii hii. Zipo njia nyingi, lakini njia ni hii, kwani Kristo ndiyo aliyotoa mamlaka kwayo kwamba kupitia njia hii basi tutaweza kuurithi ufalme wa Mungu. Lakini pia tuamini katika Roho Mtakatifu. Kuamini katika Roho Mtakatifu, lazima tumwamini kwamba Mungu analiongoza kanisa kupitia Roho Mtakatifu hivi leo. Hivyo Mungu au anatoa mafundisho ya kurekebisha mara kwa mara kupitia neno. Ni Roho wa Mungu. Hivyo Mungu Roho Mtakatifu inatakiwa tumwamini. Lakini kuamini mitume, tunavyoamini mitume kwamba tunahakikisha kwamba kupitia mitume hawa ndiyo tutaweza kufikia ufalme wa Mungu. Kwani Mungu mwenyewe katika uumbaji wake anapenda wanadamu wote aweze kuingia nao katika ushirika. Je, wanadamu hawa hajaweka utengo? Hakuna kwamba ni wanadamu ambao walioko hai tu na ambao wako upande wa pili. Kwa hiyo wapendwa, haya ni mambo ambayo tunatakiwa kuyaamini ili hizi sakramenti tunazipokea, yani kuzaliwa kwa maji na kwa Roho, pia kula mwili huu na kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, ni sakramenti tatu ambazo tukiamini hayo mambo, tukiamini katika Mungu wa utatu, tukawaamini mtume, haya mambo ndipo yatakuwa yana matokeo mazuri katika nafsi zetu. Lakini kuendelea kuwa na imani thabiti, Kwa nini niseme imani thabiti? Ukiangalia waraka huu wa Yuda, mwishoni anakuambia kwamba mambo ya sakramenti na neno ni mambo ambayo, yani ni mambo ambayo ni sehemu katika njia ya kufuata wokovu. Ni sehemu tu kwamba hivi ni vitu lazima uvikamilishe. Lakini sio hilo tu, ni pamoja na matendo yetu kubadilika. Kuamini kweli kweli, kuwa na imani ambayo iko vizuri. Unajua ukiwa na imani utakuwa unatambua kabisa, hivi kwa nini namwimbia Mungu? Kwa nini namtumikia Mungu? Kwa nini niende kumtumikia Mungu kwa kufanya mambo mbalimbali katika kanisa, kujitolea, kutoa sadaka? Hayo yote ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba kweli wewe una imani thabiti, unaamini. Lakini pia ni lazima tuweze kuishikilia imani hii takatifu ambayo tulionayo. Tunapoishikilia kuna mambo ambayo yanakuwepo. Mfano, unajikuta kwamba wewe kuna utambuzi, unajua kwamba tayari mimi nimekosea, inatakiwa nishuke kwa Mungu, nimuombe anisamee wakati mwingine nakuwa nimekosea. Lakini pia unakuwa unaamini kwamba Mungu mwenyewe ataweza kutuokoa. Hamna ambaye ataweza kuokolewa kwamba kwa uwezo wake, hamna. Kila mmoja ataokolewa kwa neema, kwani wanadamu mara nyingi tumekuwa tukiingia katika njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo wapendwa, mambo haya ni lazima yote yatafanyika endapo tutakuwa na imani na tukajua ni nini tunaamini. Tukajua kwamba mtumishi anaweza nikaenda nina tatizo, nikaenda kwa mchungaji, bwana mchungaji, nakuomba uniombee. Ukaamini kwamba kupitia neno, kama yule kiongozi tuliangalia ibada ya Jumatano, yeye anamwambia Kristo, nakuomba ushuke mwanangu, usipoenda ataweza kufa. Lakini yule mtu Kristo mwanzoni alimwambia, kwani nyie msipoona miujiza hamwezi kuamini? Lakini baadaye yule mtu anamwambia neno tu, hebu nenda, mwanao yuko hai na mwanao ameshapona. Lakini ilikuwa ni neno, yule mtu ikabidi aamini, aliamini. Hivyo na sisi pia tuamini kwamba kupitia maneno ya watumishi hivi leo tunaweza kuokoka, tunaweza kuingia katika ukombozi. Kwa hiyo wapendwa, naombeni tukiyashikayo. Bwana atubariki leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Wapendwa sana katika Kristo, kama tulivyoweza kusikia walipokuwa hapa shemasi wetu, lakini pamoja na kuhani wetu, wameweza kuendelea kusisitiza juu ya namna gani mwamini anatakiwa kuendelea kuamini. Lakini kuna kisa kimoja katika Biblia. Yesu Kristo wakati fulani amewachagua mitume wake 12 tayari, lakini Biblia huwa inasema kwenye Injili ya Luka kwamba baadaye akawachagua wengine 70. Na alipokuwa amewachagua wale 70 akawatuma huku na huko waende kuifanya kazi ya Injili, kwa maana kwamba kuhubiri, kufundisha, kuombea watu. Lakini walipokuwa wamerudi sasa, kwa sababu wametumwa kazi na wanatakiwa warejeshe matokeo ya kile ambacho walikuwa wanakwenda kukifanya, baadhi yao waliporudi walirudi wakisema kwamba Bwana mkubwa, kwa kweli sisi tulipokwenda kule tumeshuhudia pepo wanatutii, wengine tumeshuhudia pepo wanawarusha watu juu, wanawadondosha chini, wakati wengine wakisema ya kwamba tumeshuhudia wakati mwingine Roho wa Mungu akishuka kutoka mbinguni kwa nguvu kubwa na akitenda miujiza. Lakini Yesu Kristo akawa akiwasikiliza tu kwa namna ambavyo walikuwa wanashuhudia kile ambacho walikuwa wamekwenda kule na kukiona. Yesu Kristo anapozungumza nao wale wanafunzi wake ama wale ambao walikuwa wametumwa 70, akaonyesha kwake hiyo sio issue. Yaani aliona ya kwamba hiyo sio habari kwake. Lakini angalia, Yesu Kristo anawaambia kwamba msifurahi kwa vile ambavyo au kwa namna ile ambavyo pepo wale wanawatii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Hii ndiyo iliyokuwa shauku ya Yesu Kristo. Yesu Kristo hayo hata wakati mwingine unaweza ukaona walipokuwa akitukia labda yale watu wameponywa, watu wamefufuliwa, na wakati mwingine aliwazuia wale waliokuwepo wasiweze kuzungumza habari zile. Kwake hakuona ya kwamba hayo kama yalikuwa ni mambo ya maana. Alichokuwa anahangaika nacho ni kuwajenga watu katika kumwamini Mungu, sio waamini yale ambayo wanayaona ya kwamba yametukia matendo. Akataka waamini kwa kile ambacho Mungu mwenyewe amekitoa, Mungu mwenyewe amefundisha, kile ambacho wamekisikia. Hivi leo tupo katika ibada hii, na Jumapili ijayo ameweza kuzungumza kuhani wetu alipokuwa hapa kwamba tunayo ibada ya wafu. Katika kalenda yetu ya Kanisa Jipya la Kimitume kwa mwaka tunakuwa nazo ibada tatu. Na ibada ambayo tunaiendea kwa mwaka huu 2021 ni sehemu ya zile ibada tatu na ni ibada ya mwisho. Lakini tunapokwenda katika ibada hiyo ya wafu ama tunapoiendea ibada hiyo na kujiandaa kwa ajili ya yenyewe, tunapitia katika kipindi ambacho ni cha wiki moja, tunaita wiki ya huruma, wiki ya neema, wiki ambayo tunaanza sasa kujiandaa kwa ajili ya kuziombea zile roho ambazo ziko katika miliki ya wafu, lakini kujiandaa kwa ajili ya kuzitolea sadaka. Lakini haya yote yanafanyika endapo tu mwamini atakuwa na imani. Utaangalia leo hii tunaposisitizwa au tunapofundishwa na somo hili kutoka katika waraka huu wa Yuda linapotujenga kuendelea kuwa na imani ambayo ni takatifu. Ndivyo hivyo hivyo ilivyo kwa wale ambao wamelala katika hali ya umauti. Kuna watu ambao wamekufa pasipo kuamini. Lakini angalia Yesu Kristo wakati ule wa kifo chake, maneno yanatuambia kwamba alikwenda kuzimu na akazihubiria zile roho ambazo zilikuwa zimekufa pasipo kuamini. Ndivyo hivyo ilivyo ya kwamba katika ibada inayokuja tutapata kuzikaribisha zile roho katika madhabahu, lakini kupitia madhabahu nazo zitapata neema ya kulisikia neno. Kupitia neno wako ambao wataamini. Lakini hii yote sasa na sisi tunaweza tukajiuliza kwamba na sisi tusubiri kuamini mpaka tu tutakapokuwa tayari tumelala katika hali ya umauti? Ni maswali ambayo mtu anaweza akajiuliza, lakini majibu yake ni dhahiri kabisa. Wakati ni huu, wakati ni sasa, kwamba tunatakiwa kuliamini neno la Kristo kupitia injili ambayo inahubiriwa, kwa sababu Mtume Paulo pia anasisitiza ya kwamba injili watu hawawezi kumwamini Kristo pasipo kuisikia hiyo. Lakini injili kupitia kwayo watu hawawezi kumwamini Kristo huyo mwenyewe kama hatahubiriwa. Anasisitiza ya kwamba ni lazima watu waweze kulisikia neno la Kristo. Wapendwa sana kaka katika Kristo, wiki inayokuja tunapoanza wiki ya neema ama wiki ya huruma, tunatakiwa kuziandaa sadaka zetu. Tunapokuja hapa Jumapili ijayo, tunatakiwa kuzitoa sadaka kwa wenzetu ambao wamelala katika hali ya umauti, kuwatolea msaada wa sadaka, lakini kuwaombea tukiwa na mioyo ambayo imenyenyekea na imani zetu zikiwa ni thabiti kwamba kile tunachokifanya ni kwa ajili ya manufaa ya wao, kwa ajili ya ukombozi wakati ule Kristo ambapo atakuwa anarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa, kwa wale ambao watakuwa hai, lakini kwa wale pia ambao watakuwa tayari wamelala katika hali ya umauti. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi tutakwenda katika kitabu chetu cha nyimbo tunapojiandaa sasa na sala ya toba. Tutaimba wimbo wa 21 fungu moja tu la kwanza, na baada ya hapo tutasimama kwa pamoja. Hoja nawe muda wote, hakuna mwingine kama wewe Yesu, nakuhitaji wewe kila mara, unibariki Mwokozi nakujia. Kusanyiko tusimame na tutaomba sala ya toba kwa namna ile Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu mwenye huruma na upendo ulio mwingi, asante kwa wakati huu ambao ulitupa. Ni siku nyingine ambapo tuliweza kujongea ndani ya nyumba yako, lakini kuja kwetu hapa hatukuja kwa ajili ya kupoteza muda, bali tumekuja kwa ajili ya kukufanyia ibada, tumekuja kwa ajili ya kukusifu na kukutukuza, kwa maana Baba, haya ndiyo ambayo uliweza kumuumbia mwanadamu. Lakini Baba, kupitia ibada hii takatifu tumeweza kupokea msamaha wa dhambi baada ya kulipokea neno ambalo lilitujenga kuendelea kuziimarisha imani zetu zilizo takatifu, ziendelee kuwa ni imani ambazo ni thabiti kupitia neno ambalo tumekuwa tukilipokea la hubiri. Basi Baba, ni kwa ajili ya kuandaliwa na wakati ule ambao unakuja. Lakini Baba, Kupitia ibada hii tunajiandaa sasa kwa ajili ya kupokea ushirika mtakatifu, ikiwa tayari tumestahilishwa kupitia toba ile ambayo tumeitoa, lakini kupitia vile ambavyo wewe mwenyewe ambavyo umeweza kutusamehe. Basi Baba, kwa kuwa hiki nacho ni kipawa, tunayo shauku na hamu ya kwamba kiendelee kutimika katika maisha yetu mpaka wakati ule Bwana atakaporudi. Mengi tunayo, lakini kwa uchache wa haya tusikie, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Basi wakati tunaisherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Njoni karamuni. Njoo.
Mwili na damu
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Mwili na damu
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame na tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo ulio mwingi, Mungu wa utatu, Baba mwenye rehema, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Tazama, tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini sasa tunaanza kujiandaa kwa ajili ya ibada nyingine ya pili ambayo itafanyika ndani ya kusanyiko la Kayanga. Lakini ziko ibada nyinginezo ambazo zitaendelea katika makusanyiko mbalimbali. Wako wana wako ambao watakutanika huko. Baba, endelea kuwastahilisha, lakini endelea kuwajenga katika imani, kukuamini wewe, wamwamini Kristo, lakini waendelee kuamini mitume. Lakini Baba, kupitia ibada hii takatifu tunakushukuru kwa namna vile ambavyo tumeweza kutumika, kwa namna vile ambavyo tumeweza kuwa wanyenyekevu, lakini kwa namna vile ambavyo wewe mwenyewe umeweza kututumia neno lako ambalo kwa hakika limeendelea kutujenga na kutuimarisha. Baba, ni wakati huu tunapofika mwisho wa ibada, lakini unajua si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tutaendelea kukusifu, kukuabudu na kukutukuza kila pale tu ambapo utakuwa umetujalia nafasi kama hii. Lakini Baba, kupitia ibada hii takatifu, wana wako tulipokuja hapa tumezileta sadaka zetu, ambapo sadaka hizi Baba tunapozitoa tunazitoa kwa imani. Ziko sadaka nyingine ambazo wana wako wanazitoa kwa ajili ya shukurani, lakini wapo wana wako ambao wanakutolea sadaka kwa ajili ya maombi maalum. Baba, kila mmoja ambaye ameweza kutoa sadaka, basi msikie na uweze kumjibu sawa sawa na hitaji lake. Lakini sadaka hizi tunapozitoa ni kama mbegu ambayo tunaipanda, ambapo tunatarajia kuvuna. Lakini ziko baraka ambazo wewe umeziahidia katika hiyo sadaka ambayo tunakuwa tukiitoa. Lakini Baba, tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya wale wote ambao kuweza kufika katika ibada hii. Endelea kuwaimarisha, waongoze vyema hata katika ibada nyinginezo, tuweze kuwa nao ili waweze kuendelea kujengeka. Lakini wabariki wana wako, wainue na uwasaidie, uendelee kuwalinda, maana katika nyakati ulizo nazo ni nyakati ambazo mwovu shetani ameendelea kuifanya kazi yake, lakini wakati mwingine akiwakwamisha wana wako kuweza kuendelea kuitenda kazi hii. Lakini kwa kuwa tunaendelea kujinyenyekeza kwako, tukiomba maombi yetu ya yenye imani, tunajua fika Baba utaendelea kutusaidia. Lakini tunaombea wale wote ambao labda ni wagonjwa hawakuweza kufika hapa, lakini wengine inawezekana wamelazwa majumbani, lakini wengine inawezekana Baba wamejikokota na kufika ndani ya nyumba yako. Kila mmoja Baba, tizama kule ambako anaugulia uweze kumponya. Wako ambao Baba wamepoteza tumaini, lakini wako Baba ambao wanapitia katika nyakati ngumu. Wote kwa pamoja tunakuomba uweze kuwaponya. Lakini pia Baba, tunaendelea kumkumbuka mpendwa mtumishi wako Shepherd wetu ambaye aliweza kupata ajali, lakini tunakushukuru kwa namna vile ambavyo ameendelea kuimarika. Tunakushukuru kwa vile ambavyo wale wote ambao wamekuwa wakimtibu, wakimganga, basi Baba endelea kuwapa moyo wa subira, ili basi Baba wanapomtibu aweze kurejelea katika majukumu yake, aendelee kuifanya kazi yako, maana kazi hii bado inahitajika kufanywa, kwa maana ya kwamba wako walio wengi ambao wanaendelea kuhitaji msaada wa kulipokea neno lako. Lakini pia Baba, tunaendelea kuombea wale wote ambao Baba wanaendelea kuifanya kazi izidi kusonga mbele, tukiwa tunaungamanishwa na mpendwa mtume wetu mkuu, lakini zaidi ya yote wapendwa kaka katika Kristo na wale wote wenye mamlaka ndani ya kanisa hili. Lakini Baba, endelea kubariki idara mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwajibika kwa ajili ya kazi yako, ikiwa idara ambayo sasa tunaendelea nayo hasa katika jambo tulilonalo la ujenzi wa kusanyiko letu la mkoa katika eneo letu la Kayanga. Baba, tumekuwa nayo mipango mbalimbali, tumekuwa nayo mikakati, lakini yote katika yote tunaendelea kukutanguliza wewe, uendelee kututangulia, maana pasipo wewe kuulinda mji, basi wale walindao wakesha wakiifanya kazi bure. Tupe yale yote ambayo unaona yanatustahili, lakini yale yote ambayo yanatufaa. Na haya yote tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Asante wapendwa, tunaweza kuketi na tunapokamilisha ibada basi tutasikia kwaya watatupa wimbo fungu moja la wimbo, kwa maana kwamba baada ya hapo yako ambayo yameandaliwa kama matangazo, lakini makamu mwenyekiti alinitaarifu kuna kitu anataka kuzungumza. Tafadhali sana waimbaji, karibu.
Asante sana waimbaji kwa wimbo mzuri wa